Inaitwa ndoa. Unajua, I'm speaking this because yesterday I met someone. Nilikutana na mwanaume mmoja, yeah, alikuwa ako chini sana katika mazungumzo yake sana. Yeah, alikuwa very chini sana. Baada ya mimi kuondoka kanisani nikakutana na rafiki yangu na akawa na kuna rafiki yake pia. So huyu rafiki yangu ambaye nilikutana naye tukapiga naye story, huyu rafiki yake alikuwa very down sana. Sasa nikamuuliza, why are you down? Mbona huzungumzi? Yeah, akasema bwana, nimeachwa na mke wangu. Na huyu jamaa ni mwalimu. Yeah, ni mwalimu. Sasa wakati ambapo pesa zimekuwa zipo kwenye ndoa, yani sijui kumeendaendaje, mke amebaki amepaka ameondoka na ameweza kumblock, amezima simu. So he was down, anafikiria namna hii, alikuwa hayuko yeye. He was thinking, yani hayuko yeye. Yeah, he was not himself. Hakukuwa ni yeye. Yeah, na nikawa nikamuuliza, why are you down? Mbona unajipitia pitia, yani you uko down, you are not, hauchangamki. Akasema bana, nimeachwa, watoto wamebeba watoto, wameenda na watoto na wameniblock. Na sijui wameenda wapi sasa. Yeah. Sasa mahali ambapo ninaishi nakaa, inabidi nikae pale kwa muda, alafu baadaye nione kama naweza tafuta ka room kadogo kenye kanaweza nisaidia ndio nianze upya baada ya mwezi mmoja katika kule kufikiria fikiria. Yeah. So I was just encouraging that it is normal that you package yourself and you just concentrate on the things that can give you peace of mind. Concentrate on those things that can give you peace of mind. Si usiconcentrate kwa vitu ambavyo viko nje ya uwezo wako. Yeah? Na mke wako kama ni namna hiyo atarejea tu kwa sababu yeye amejipa. Sasa inabidi shida zinakuja ndio ukajue watu. Yeah, amejipa shughuli lakini atarejea tu wakati ambapo itafika kurejea kama ni wa kurejea. Yeah. Thing called marriage. So yesterday, my topic just came yesterday out of that particular conversation, and I had to go back to write a script about this thing called marriage. This thing called marriage. It is not just about saying sorry for your spouse, but also doing your best and not to repeat the same mistakes. If you keep on repeating the same mistakes, you end up losing everything. Marriage is supposed to be a paradise, dear listener. Number two, it is not just about being faithful, but also making faithfulness enjoyable and exciting. It's about that. It's not that being faithful, but also making faithfulness enjoyable and exciting. It is not just about talking to your spouse about issues, but also talking to at the right time and with the right and with the right tone. Number four, it is not just about having pleasure of the conjugal rights. This morning I cannot go on and describe it, but also making love that both enjoy. It is not just about staying with your spouse when your spouse has financial challenges or business losses, but also treating your spouse with respect and as you stay. So people, they don't want to stay when someone has lost his job. They don't want to stay when someone has lost that business. They don't want to stay when there's issues of financial issues. Like that guy yesterday, he was very down and he's just thinking how to start again without his children in the house and his wife. Hey, him that you are not the first one and you will never be the last one. In fact, even today there's someone who anaenda kuachwa hivyo the same time kwa sababu ya wale wanawake ambao they hawatunzi nadhiri zao. Yeah. Kuna wanawake ambao hawezi tunza nadhiri na kuna wanawake ambao ni kama wanacheza drama. Yeah, marriage is not about you try. Yeah, it is for lifetime. Yeah. One day I will come up with a topic how to discuss about issues like that. But marriage is a covenant. It's not a contract. So before you enter into marriage, you see that this is the right contract, this is the right covenant that you're entering in. Go. And that's a fact. Biblia ukinapoisoma vizuri na inakuandikia. Biblia iko na majibu ya kila kitu. Lakini watu wanachukulia vitu ni kama vitu vimuzaa. Yaani wakati ambapo unajua afadhali ucheze na mwanadamu lakini sio Mungu. Kitu ambacho umemuhusisha Mungu. Ndio nasema kwamba before you start your marriage, can you start with God? Ask God, is he the right person for me? I even ask God, give me a sign. Because mtu ambaye ni wako hata hutashughulika akienda Marekani, ati ameenda sijui England.
Utamwambia bwana unaenda England. Ah, ndio hiyo ndege bwana. Yeah. Tiketi iko bwana. Rugendo lukwangu ile. Wakati anafika kule, someone mwenye ni wako haezi. Sasa wengine wamefugia watu ndani, wamefinika ndani. Akitoka tu hivi kidogo, hata ameenda labda ni kupunga hewa kidogo, mtu wako na wasiwasi. Yani unashikwa na wasiwasi na mtu wako tu around. Sasa ukimwachilia ingia aende, ameingia Canada. Na Canada anakaa kule miaka mingi. Yeah. Yeah. So utapigwa na utapiga simu sasa mpaka credit zitaisha. Na ni international call utatoboa. It is not just about praying for your marriage, but also being intentional about putting in the effort that accompanies the prayer. Make a home to be a worshiping home, a ground for worshiping God, and see what God can do. Yeah. Sio meza ni ya kukula alafu baadaye ni kuanza siasa. Unajua na vitina. Yeah, unajua. Yeah. Make an altar at your houses that can make God enter. I don't know if I'm speaking. Yeah. Yeah. It is not just about praying for your marriage, but also being intentional about putting in the effort that accompanies the prayer. It is not just about supporting your spouse, but also reminding your spouse of what you have done for him or her, or making your spouse feel they will be nowhere without you. It is not just about coming home early, but also being present and participating in the home. Not physically present, but emotional absent. They are emotional absent. They are cut off from their families completely. So na yuko mbali na yule ambaye physical, emotional ako absent. There are two different things here. It is not just about learning how to be a better spouse, but also unleashing the bad habits and behaviors that can bring down your marriage. Vitu ambavyo vinafanya watu wengi wanakosana na hata kuachana na kushikiana marungu na mapanga na mavisu ni vitu vidogo sana kwenye ndoa. Sio vitu vikubwa ambavyo vime cause breakups. Sio vitu vikubwa, ni vitu vidogo sana. Vitu vidogo hata ukielezewa utashangaa. Lakini kwa sababu havikupatiwa suluhisho ndio vikakuwa vitu vikubwa, vikasababisha watu kuachana. Very little things. Number 10, it is not just about spending quality time together, but also knowing moments when you need your spouse to focus on work. Na wanaume wafanye kazi, wanaume wafanye kazi. Hiki kiumbe ambacho one day I'll come out the topic about that. But mwanaume lazima ufikirie kwa zaidi ya miaka 50, miaka 100, hata bado unafikiria generation yako namna gani? Unaangalia kwa ceiling, kwani unataka kunimaliza? Na unamwambia bwana, mambo ambayo nafikiria ni zaidi ya vile unafikiria. Kwa sababu kuna unafikiria yeye anaona kwamba anaanza kuwa maisha yake inakuwa threatened. Huyu jamaa anaamkanga tu usiku alafu ameangalia tu juu ya ceiling, mpaka anashindwa, nikimuuliza tu amenikodolea macho. Yeah? Because to think beyond. Mungu alipatia Adamu nafasi, alikuwa anasema tu hapo ikuwe nguruwe. Hakuna vile ilikuwa inakataa inakuwa ni nguruwe. Yeah? Ilikuwa hata mwanadamu alitoka kwenye udongo ardhi. That's why Mungu alibaki ametoa Adam chini kwa udongo namna hiyo. Hata akijipaka mafuta ya parara, yeye anasonga tu mbele. Mwanamke lazima ajiangalie kwenye kioo kwa sababu Mungu aliumba kutokea kwa yule tu ule mwana. Alibaki amehakikisha Adamu amepumzika kidogo, amelala, ndiye akatoa ubavu pale. Ya, hakutoka kwenye ule udongo ambao unafikiri. That's how. Sasa lazima akijiangalia kwa unaona wengine wanajipaka malayers na makeup mpaka ukiangalia unaweza jiuliza maswali. But that's how God created them. Yeah? That's how God created them. Men, we are supposed to think above. Tunaangalia zaidi.
Na inakuwa sasa namna hiyo, unapoangalia zaidi you will have to sacrifice. Sometimes unajipata uko Somalia kwa sababu una sacrifice for not only for your future. You don't think about yourself now as a man. When you find a man thinking about himself, then amepoteza network. Mwanaume anafikiria zaidi ya yeye binafsi, zaidi ya yeye kuvaa vizuri. Yeah? Unapata hata wanaume wengine huwa hawavai vizuri by the way, na si ati hawapati pesa. Si ati hawapati pesa, because wa hiyo pesa wanapata wako yani shughuli ni mingi, yeah? Shughuli ni mob, yeah? Unakuwa na personal reflection na familia, personal hobbies, yeah? Personal hobbies zako zinakaa namna gani? Wengine personal hobby yao ni kutembea, wengine namna hiyo akiwa na fatigue ataamua tu aende holiday kidogo, mwingine namna hiyo atataka tu kuandika tu makala, vitabu, mwingine namna hiyo atabaki tu apumzike peke yake, hataki kusumbuliwa, mwingine anataka kusikiza muziki, mwingine anataka kwenda kuwatch tu mpira tu ajitulize mawazo yake. The people have different personal hobbies. Yeah? Wengine anataka tu kupika. Can you enjoy life? There's a time for bonding time and time for friends. It is not just about helping your spouse, but not complaining as you help. Yeah. Yaani una complain unafanya, una complain unafanya. Sasa hiyo ni kusaidia kweli? Yeah. Hauwezi kuwa una complain unafanya. It is not just about agreeing with your spouse, but lovingly disagreeing with your spouse. Unaweza kosana na mtu ama unakosana naye kimawazo. Yeah? Lakini bado uta agree tu kwa upendo, una agree. Lakini mmetofautiana kifikra, yeah? Na mawazo. Kwa sababu ya different points of views as you find common grounds. Ndoa ni kitu nzuri sana. Yeah? Na wale ambao wanaona ndoa ni mbaya, wanasema ndoa ni mbaya, utawapata wako ndani ya ndoa. Sasa wako pale hivi physical lakini emotional walishakuwa detached. Yeah? Yeah. Wako ndani physical lakini emotional hawako ndani. Yeah? Na ndio fanya cheating kule nje na anarejea kwa boma, anarejea kwa nyumba. Yeah? Anarejea kwa yani wewe mchana amekuwa kwingine, ndio unapata kwamba wanasema kwamba kuna mahoteli fulani katika mji fulani. Yeah? Haya mahoteli utapata kwamba saa 7, yani kwa sababu mwanamke amekuwa dropped saa asubuhi na bwana yake kwa akidrive saa 7 hata kuja kumpokea, atakuja kumpokea jioni. Pale saa 7 ndio kuna kamishemishi kamefanyika. Ya, kuna kamisheni kamefanyika pale. Ya, kamisheni ambao kalikuwa pale kamefanyika, haka kamisheni kanakuwa sasa namna hiyo kametendeka, kametatuliwa. Sasa yeye anaona kwamba I always drop my wife, I always pick my wife. Kumbe hapa katikati there are issues that are taking place. You cannot cheat God. You can cheat men, but you can't cheat God. Yeah. Mungu akitaka kukuanika na kuanika tu mchana peupe, ukitazama hivi. Yeah. Yeah. Mungu anakuanika mchana peupe. Yeah. In fact unaweza kuwa umeenda mahali ukajificha, na hapo ndio mahali ambapo namna hiyo kuna jirani wa jirani. So nothing can be a secret. Yeah. So in this life you have to be right. Yeah. Especially when you are in marriage, be right. Yeah. Make the right decision. Before you enter into marriage, do the right decision by involving God. Yeah. God, Father, way that if it's not my rib, God, can mpeleke tu kwa rib yake. Yeah. Na kama ni wako, wakati ambapo Mungu amekupatia, hata kukue na tsunami ya misukosuko, he will be there for you, she will be there for you, and even if I can make decisions zenye zifai, he will ata find his way home. Yeah. And that is marriage mathematics.